Tuelekee huko Kenya ambapo lugha ya Sheng ambayo inatumiwa sana na vijana nchini humo inaendelea kupata umaarufu hasa kwa vijana wanaoishi katika mitaa duni. Jijini Nairobi, kituo cha redio cha Ghetto ilianzisha taarifa ya habari inayosomwa kwa lugha hii kuwavutia vijana kupata habari. Hubbah Abdi alikutana na baadhi ya watangazaji na hii hapa ni taarifa yake.
Nikikudekodia zile stories zimekuja hasa hapa kwa Sheng News na decode kuwa
Ni taarifa ya habari inayosomwa kwa lugha ya Sheng, lugha ambayo wale wanaoelewa sana ni vijana kutoka mitaa duni. Ni mchanganyiko wa lugha ya Kiingereza, Kiswahili, lugha ya mama na maneno wanayofikiria. Mtangazaji wa kituo cha redio cha Ghetto Edgar Ogutu anasema lengo kuu ilikuwa ni kuingiana na vijana ambao wamekumbatia lugha hii na taarifa ambazo husomwa zinahusu sana wakazi wa mitaani.
Ni ndio language ilikuwa ina domesticate understanding ya zile mambo zinafanyika at a national level to the grassroots masses, especially those who wanaishi katika settlements za Nairobi na other slums, so that waweze kuendelea, kwa sababu Sheng pia ndio lugha ya biz siku hizi. Utafind that mayouth wengi sana wanaongea tu Sheng. A lot of crime inacommitiwa na Sheng. Hakuna business inaweza kuwa complete bila kuongea Sheng.
Mapambo ndani ya studio hii ikionyesha maisha mtaani. Tofauti na redio zingine, Ghetto Radio imejitofautisha sana nchini Kenya. Sio tu taarifa za habari, vipindi vinavyoendeshwa redioni lugha huwa ni Sheng.
Cheki the structure of family. Ni wase wangapi wanadepend na huyu msee mnaita the old?
Masuala ya kitaifa ambayo vijana hawakuelewa ilifasiriwa sana kwa lugha ya Sheng.
By then tulikuwa nafanya civic education na kulikuwa na a lot of gap between information ile wase walikuwa wanapewa, kwa sababu ilikuwa inapewa sana na Kizungu na Kiswahili, na mayouth wengi huko chini wako wanaelewa nini naongelelewa kuhusu masuala ya kikatiba. So wakati nilijoin Ghetto Radio, nilijoin kwa sababu ya Sheng, na successfully hiyo time tukamanage mpaka kutranslate constitution na Sheng.
Kituo hichi cha redio kupitia watangazaji ilitumika sana na idara ya usalama nchini Kenya wakati magenge ya uhalifu yalichipuka na kuhangaisha wakazi. Redio hii ikatumiwa kuwarai vijana waliojiingiza katika uhalifu kusalimu amri na hata kurudisha silaha.
Na gava waliona ile language tuna communicate nao na mayouth ilikuwa easy sana, kwa sababu kuna matamshi ya vijana wakitaja, wewe kasi mtu wa kawaida huwezi elewa. Ndenga, dhuao, nini, hizo majina mob wanaitaita bunduki. So I think pia tumekuwa na challenge sana kwa sababu unapata vijana wengi wanatusikiza na tumekuwa in frontline kwa kuchampion for crime amnesty policy. So wamekuwa wakikuja hapa Ghetto Radio, wamekuwa wakileta hizi silaha, wengine wanakuja saa zile kumewaka, wengine wanakuja wamekimbizwa, wanataka kuuawa na polisi. So tukaona nafasi mzuri sana pia hata sisi tuweze kuongea na stakeholders.
Japo wataalam wa lugha ya Kiswahili wanahofia kuwa huenda lugha ya Kiswahili ikaangamia kwa vijana wanaoishi mitaa duni, kuibuka kwa Sheng kulitokana na mahitaji ya mawasiliano miongoni mwa vijana.
Na si tupenda hii news ya Sheng kwa sababu ni kama Kiswahili ya Mathare Mufti yenye vijana wanaelewa kwa rahisi, ambapo ina coordinate mtaa mingi, ambapo tupenda hii ya Sheng inatupatia zile vitu zinapenda sana sana kwa mtaa, ambapo vijana sana sana mtaani lugha yenye vijana wanaelewa.
Wakati mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yanategemea sana lugha ya Kiswahili kuwaunganisha na kuleta umoja miongoni mwa mataifa hayo, baadhi ya Wakenya wanaamini kuwa lugha ya Sheng inayozungumzwa sana na wengi huenda ikawa lugha inayounganisha majimbo 47 nchini Kenya. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.